Kuna watu wengi wanapopita kwenye mapito au kwenye majaribu, yale majaribu huwa yanawakatisha tamaa, yanawafanya walie na kukata tamaa, badala ya kuomba Mungu awafanyie mlango wa kutokea. Na nataka ufahamu, Mungu hawezi akaruhusu mlango wako mmoja ufungwe kama hajaandaa mlango mwingine. Mungu hawezi akaruhusu upunguzwe kazini au uachishwe kazi kama hajaandaa ofisi nyingine kwa ajili yako. Anakuambia no, huo umefungwa, umefungwa. Angalia mbele yako, nimeshaandaa mlango wa kutokea. Na Nuhu akiwa ndani ya safina, macho yake yaliweza kuona nje, akaona maji yamepungua pungua. Na wewe mwezi wa 10 macho yako yaone nje, yaone nje ya box. Macho yako yaone nje ya safina, yaone nje ya jaribu lako, yaone nje ya gharika lako, uweze kuona maji yakipungua pungua, na Bwana akikupa mlango wa kutokea. Washindi wanaonelewa wangesema amina. Nisaidie, gonga na jirani yako, mwambie upo mlango wa kutokea mbele yako. Upo. Wako wapo wanaosema mlango wa kutokea? Wangempigia Bwana vigelegele. Sema mlango wa kutokea.